Peke yake ndiye atakayedumu. Kisha akamhutubia mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, akimwambia hakika wewe ni maiti na hao umati wako vile vile nao watakufa kama utakavyokufa. Suala ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye peke yake ndiye atakayeishi daima dawama, hana mwisho wa maisha yake. Hakuna kipenzi, hakuna bora duniani, wala sisemi duniani peke yake, hata mbinguni hakuna bora kama Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Lakini Mola alimkhutubia kwa khitab mukhif, khitab muzalzil, akimwambia innaka mayitu. Hakumwambia innaka annaka satamut, hakumwambia utakufa, hakumwambia wewe utafika wakati utakufa, bali alimkhutubia kwa innaka mayitun, wewe ni maiti. Kaanna almaut muakkad, kana Mola atuambia subhanahu wa ta'ala kuwa kitu cha kufariki ni kitu cha lazima, si kuwa wewe ufahamu hapo unapoishi, usisubiri kufa, jitambue kwa wewe ni maiti kabla hujakufa. La ilaha illa Allah. Hal hunaka bayanun ba'da hadha albayan? Je, kuna ubainifu zaidi ya hunu ubainifu ulioelezwa katika Qur'an? Hal hunaka shakkun ba'da alquran? Kuna shaka ya kuwa wewe utakufa au hutokufa baada ya Qur'ani kututatulia na kutuwekea wazi jambo la kuondoka sisi hapa duniani? Leo hatusemi kuwa watoto wa almarhum Awadh Mazrui, ndugu yetu Ali na ndugu yetu Salim, ndugu yangu Ali ambaye kwamba ndiye mtoto mkubwa aliyoko na mdogo wa kiume ndugu yetu Salim, msiba huu si wenu. Mzee wenu hakuwa ni wenu peke yenu, bal alikuwa ni wa wote. Sija katika maratibu wetu alokuwa na heshima na msikiti kama mzee Awadh. Ajua vazi gani la kuvaliwa msikitini, ajua upole gani unafaa ufanye nikiwa msikitini, ajua nidhamu gani nafaa nijipambe nayo ninapokuwa msikitini. Mzee wetu Awadh ni mfano bora katika jamii yetu, katika watu ambao wameondoka hapa duniani ilhali kuwa ameishi na watu uzuri, ametangamana na watu kwa wema, hakusikiwa na neno baya, hakumtukana mtu. La nadhkuruhu illa bikhair. Mimi sina memory nyingine nitakayokumkumbuka mzee Awadh isipokuwa namkumbuka kwa memory nzuri. Hakadha yajibu an yakun, hivi ndivyo inavyofaa kuwa. Wazee wangu, ndugu zangu, Masjid al-Aqsa kumkosa mzee Awadh imekosa moja katika nguzo za msikiti kama huu. So mkunjufu anaokupatia kila unapomuona, itoshe upole ambao kwamba ni somo kwa kila mmoja katika sisi. Vipi mzee wetu alivyokuwa mpole, mtulivu, hakuwa na kibri, hakujiona, hakujivuna, hakujisikia. Alitangamana na watu kama Uislamu ulivyofundisha kuwa mbora wenu ni yule atakaye kuwa na tabia njema, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakayetangamana na wenzake kwa uzuri, mbora wenu ni yule ambaye kwamba katika kinywa chake hakitoki isipokuwa kizuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayeamini siku ya mwisho, basi ima azungumze maneno ya faida, maneno mazuri, maneno yenye kuandikiwa thawabu kwa maneno kama yale, au akiwa hana la kuzungumza anyamaze kimya. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyoanza kuzungumza, alipotaka kutufahamisha sisi uzito wa tukio kama hili, alituwekea Bwana Mtume kwanza kuwa wewe Mtume, wewe kipenzi changu, wewe ambaye kwamba qad ghafartu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar mayit. Hal sa'alta nafsaka, je, umejiuliza nafsi yako, Kaifa ista'dadta lilmaut, vipi umejiandaa na haya mauti? Mzee wetu hakuwa mgonjwa wa kuwa hawezi kutembea. Juzi na jana tulikuwa hapa msikitini, ametoka nyumbani mzima, amekwenda hospitali hakurudi tena. Wewe ambaye kwamba unasikia habari kama hizi, hizi si hadithi za kuhadithiwa wala si ngano ambazo kwamba haziwezekani. Mimi na wewe twaweza leo, kesho hapa tusiweze tena kuja msikitini tukaletwa janaza yetu. Kaifa tuqabilu rabbak, vipi utaonana na Mola wako? Madha qaddamta min alkhair, umetanguliza mazuri gani ya kuweza kumuona? Unao uso wa kuweza kumtizama Mola wako? Unao majawabu ya kuyajibu unapoulizwa na malaika wawili Munkar na Nakir? Katika minasaba kama hii, si minasaba ya kuzungumza mingi, lakini minasaba kama hii ni minasaba ya kufikiria sana, si kuzungumza sana, ni kufikiria sana. Ikiwa mzee wetu ambaye kwamba twamtarajia, naombea ndugu yangu Salim na ndugu yangu Ali, sote hapa twamtarajia kuwa mzee atakipokea kitabu chake kwa mkono wa kulia. Hilo ndilo tuliloliona. Hatukuona ovu la mzee wenu, bali ametuatia pengo kubwa sana. Lakini nyinyi watoto wake mtafanya jambo gani ambalo kwamba litaweza kubakisha utajo mwema kwa mzee wenu? Je, mtamuharibia yale mazuri aliyoyafanya ama mutayazidi kuyapa nguvu na kukaa katika njia nzuri, mutajike vizuri kama alivyotajika mzee wenu? Uamuzi ni wenu, uamuzi ni wenu. Hasa kwa mzee ameondoka, kuna haja kubwa sana mubakie katika hali nzuri, tusiwakose msikitini, kwa sababu mzee wenu hatukumkosa. Tulikuwa tukimtaka hatuende kumtafuta nyumbani, tumpata hapa hapa msikitini. Hal mutashika ile nafasi alokuwa nayo yeye? Au mzee amekufa ametuondokea na nyinyi mtakimbia msikitini? Hili ni suala ambalo kwamba nawapatia wale ambao kwamba ni family ya mzee, tufahamu kuwa mzee wenu ni mtu mzuri sana. Shikamaneni na yale mazuri yake, msimuharibie, kwa sababu amewalea kwa uzuri sana. Furaha yake awaone nyinyi muko katika hali nzuri, muko katika mwendo mzuri. Ni mazingatiwa si kwa watoto wake tu, bali kwetu sote. Ametuatia jambo zuri, nalo ni akhlaq. Na hakuna jambo ambalo kwamba litahesabiwa kesho, kwanza utaangaliwa akhlaq. Akhlaqi zikiwa njema, ndio hapo sasa mengine yataangaliwa, lakini akhlaq zikiwa mbovu, basi mengine yote yatapita patupu. Man zadaka fil akhlaq faqad zadaka fid din, mwenye kukushinda kwa tabia amekushinda kila kitu. Swali utakavyokuswali, lakini ukiwa huna akhlaki njema, sala zako hazina maana. Mwenyezi Mungu atufanye tufuatane na mwendo wake, tuushike. Mwenyezi Mungu inshallah amrahamu mzee wetu. Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na wema. Mwenyezi Mungu amjalie mashukiwa yake yawe ni katika raudha min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu awape subra watoto wake, awape subra familia yake, awape subra marafiki zake. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufuata mazuri ambayo kwamba walioatiwa na mzee wao. Na sisi watu wa Masjid al-Aqsa twatoa mkono wetu wa pole, ta'zia, tuwaambia a'dhama au 'azzama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum. Mwenyezi Mungu azidishe ujira wenu na awafanye uzuri ta'zia yenu na umsamehe maiti wenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.